Ndo nitakuwa nafanya kazi naye all the time. I'm like, man, ni headache. Yani mimi nina headache zangu za wagonjwa tena, afu mtu mzima ameshafanya kazi, kafanya kazi ya miaka 18 hiyo eneo unajua.
Eh.
Alafu anajua anachokifanya. Kitu kingine cha asubuhi, imefika asubuhi, ameanza ku clean up ile kitu mess yote alofanya usiku, sababu anajua asubuhi mabosi wanakuja.
Eh.
Niko kumbe sasa dada mmoja nani kuna dada no CNA kozi yake ni wiki 2 tu. Huyu ananiuliza CNA unafanya ni kozi yake ni wiki 2 tu nani akaja asubuhi. Sasa kuna dada mmoja nani West Africa ndio nilikuwa nafanya naye kazi nyingine, nikamwambia ndugu yangu njoo hapa, wanalipa vizuri. Kwa hiyo naye amekuja pale anaanza, akaniambieje, Edna, huyu mwanamke si mzuri, kuwa makini, kwani anakuset up kwa sababu kama eti amesubiria mpaka asubuhi ndo ana clean up yani, ina maana wewe ukienda kucomplain watu wanakuja wanakuta hamna proof. Nikasema lakini kweli, yani washenzi hawa watu wewe, usiku utamtaka naye wewe hafanyi anavyokiwa afanye, alafu asubuhi ame clean up anakwambia wewe nani fulani anakujaga asubuhi saa 11 asubuhi. I'm like, anamaanisha nini? Nikasema he, kumbe anafanya hivyo makusudi, alafu asubuhi na mjinga
Eh. Wewe ukaenda kushtaki ni kama no, sio kweli. Unamuonea mzee wa watu.
kwa sababu yeye amekaa miaka mingi, eti wewe leo unakuja unasema mbona hatujawahi kuviona siku zote, si unaona? Mpaka fulani mtu mmoja akaniambia, unajua akifanya akiongea na mimi afanyi huo ujinga. Sasa kitu kilichomkamata nini? Kuna mgonjwa amemfanyia huo ujinga all night long, na huyo mgonjwa anajua anachokiongea. Amesema anaenda ku call state, yaani ina maana akipigia simu state akiripoti department ya nani ya hii wizara ya afya sijui hapa Ohio State sasa nini, wanakuja sasa.
Uh-oh. Yeah.
Kuna ha nikasema good.
Investigation.
Nikasema yep, good. Sasa hivi ndo ana andika statement, fanya hivi. Nikasema good. Nikamwambia sitaki kuonekana kwamba mimi ndio mtu ambaye nimekuja kumsababisha afukuzwe kazi, but amezidi, alikuwa na nia mbaya, ana nia mbaya, anataka kunisababisha mimi nifukuzwe kazi au nionekane mbaya.
Hizo ndio kamati za roho mbaya hizo.
So hizo kamati za roba, kwa sababu wewe mgeni umekuja hapa afu unakuja unanipa order. Who do you think you are? Afu ni mdogo, yeye ana miaka 80 na mimi na miaka 40 huko, utanipaje order? Ndo I guess ndo attitude zao, ni wengi sana, wawe weusi wawe weupe. Afadhali unajua saa ingine mpaka na mimi nasemaga afadhali nani watu weupe, watu weusi ndo wapo hao watu wabaya vibaya mno yani. Watu weusi ni watu wabaya.
Unajua speaking of that, ujue I mean, ndani kuuliza swali ambalo ni direct. Wewe kwa mtazamo wako au kwa experience yako, mimi ukiniambia kwamba overall sizungumzii wote, lakini kawaida huwa kuna beef ambalo ni cold war kati ya African American na African African. Mimi ni African African, yani Mwafrika kutoka bara la Afrika.
Yeah.
Hao wanajiita African American lakini ni wa Marekani.
Yep.
Huwa kuna bifu fulani. Wakimwona mtu ametokea kule, wanakuwa na hasira naye kwamba umekuja pa afu unaendelea. Unaona?
Ehe, wana hasira hiyo, umekuja unaendelea, umewaacha wana, yani hiyo bifu ipo mpaka hata kuna kipindi kwa sababu mimi nikigombana na mume wangu anasema hivyo vitu. Sasa I'm like, namwambia unajua, do you know how hurtful it is kubaguliwa na mweusi mwenzako? Yani alikuwa kuna vitu anasema mpaka na I'm like, yani I guess vile vitu vya moyoni mwao vipo toward watu wa Afrika. And I'm like, I'm your wife. Like, mpaka I'm like, how can you say vitu hurtful things like that?
Ya,
And mimi ni mkeo. Yani ndo unajua vile vitu, unajua ile chuki walikuwa nayo toward watu weupe. Sisi wa Afrika tunakuja hapo tunawaacha. Au saa ingine wanatuita white people as kissers. That's what we are. Tukienda huko tunatumika, tunapewa sijui cha kupewa kufanya, tunaenda tu tunafanya, yani hatui majeuri. Mpaka kuna vitu vingine hata make sense why mnakuwa wajeuri. Ndio maana wale wazungu nikija mweusi na mimi atanihaya mimi kabla hajakuhaya wewe, kwa sababu nyie attitude zenu, na wenyewe wanasema, na wenyewe wanasema wenyewe kwa wenyewe, unasema fulani nilienda kwa kazi wakati kwa sababu unajua our own people. Huyo dada ni mweusi alikuwa anani interview akaniambia, yani tukiwaga tukiwaona sisi tunakuwaga so excited, yani you higher, and I'm like, that's it. Akapa tunawajua nyinyi mnapofanya kazi hamna zile attitude, sisi wenyewe our own people, yani tuna attitude mbaya. Nikasema he, kwa hiyo nikienda mahali nisema nataka kazi, hawakunyimi, unapewa, unapewa wana
kwa sababu nakumbuka wakati kule chuo kimoja nilikuwepo, kulikuwa kuna Black Student Association alafu kuna African Student Association. Kasema wote ni black, wenyewe consider kama ni black yani. Wanataka kujifanya kama wenyewe ndio weusi kuliko ni wewe. Ah, mimi ndio mweusi mwenyewe nimetoka kwenye motherland yenyewe.
kule kwanza nimemchezea fundi kula top.
Sehemu fulani nilikuwa nafanya kazi Cleveland Clinic, kampuni ya Cleveland Clinic. Unajua Cleveland Clinic ina jina kubwa.
Yeah.
Nimeenda pale, kitu cha kwanza wakishajua tu watu wengi pale kwa hawanaga bachelor's degree. Unakuja wewe Mwafrika, accent yako haieleweki, unawambia una bachelor degree, alafu supervisor wako hana bachelor.
Ndio hapo.
Hiyo tu unajua nimelast only 6 months, I'm like, I cannot handle this. Yani watu wanakufanyia vile vitu mpaka unaona nitakuja ku lose license, man. Huu ujinga wanakufanyia. Yani watu wana chuki ile. Alafu kitu kingine sasa, kuna weusi wao wanabaguliwa, alafu bado tena wao wanakuja wanakubagua na wewe.
Wanamalizia hasira kwako.
Mpaka alafu kitu kingine, kuna msichana mmoja yeye alikuwa ni LPN. Kulikuwa swala kuhusu kuna ni ku straight catheter mtu, how much can you drain at one time? Yeah, alidrain mtu over 1000 lita 1.5 mkojo anamtoa mtu. At one point utakuwa ustop kwa sababu bado inaweza collapse.
Yeah.
Sasa nikaenda akaniuliza kitu, nikaenda nikamwambia baadaye tukanani kuna kitu alikuwa ameshindwa, akaniita, nikaenda kumsaidia. Then baadaye tukaenda kumwaga ule mkojo, kwa sababu kulikuwa na begi fulani inakuja, yani kufanya more sterile, ni the bag inakuwa connected tayari kila kitu, una straight cath, mkojo unaingia kwenye begi moja kwa moja, unachukua ile begi unakata chini, una empty kwenye toilet. Na si tofauti wakati kuna zingine kuna kit ziko vitu tofauti tofauti, then unachukua container hivi na una straight cath.
Yeah.
Sasa alivyonaniu ka drain mara ya kwanza begi limejaa, ka drain tena, and I'm like, first of all, how did you manage? That bag is only 1000 ml, so you drain then drain again, how did you do it? Akasema eti alitoboa chini akaweka container, mtu akaenda kuempty, akarudi akaendelea. I'm like, do you know you're not supposed to do that? What do you mean? Nikamwambia that's another thing, that's the reason hiyo begi ni only 1000 ml. You feel you done, kama unahisi kama kuna more, you wait for a while, then you go back, you don't do right away.
Yeah.
Akuniamini. Nikamwambia je, ngoja nimuulize daktari, kwa sababu wakati sina daktari nilikuwa naongea nani naye, nikamtumia message akaniambia hivi na hivi, akanipa jibu, nikamwomba, still eti hajaamini kwa sababu yule daktari Mwafrika. Akatoka akaenda kumuuliza mzungu anafanya kazi asubuhi, ni nesi. Akaja, oh yeah, what's her name told me this and this. Akamwambia, isn't that the same thing I told you? And I even asked the doctor. Akaniambia, you know, because she has a bachelor's degree. Nikasema, huh? And I don't. I have a bachelor degree too. And I told you the doctor. Yani serious, hajaniamini mimi, eti hajamwamini daktari, kumwamini mtu mweupe. Nesi. Alafu mtu mwenyewe nesi ni mwenyewe ni zero tu yani. Ndio kuna watu wengine ni manesi lakini zero. Siongee kama nadharau watu, lakini wale wanaona wanasema kweli huyu ni smart, lakini hawa wazungu saa nyingine zero tu yani. Zero. Wanabebana tu wenyewe kwa wenyewe. Yani ukiangalia vitu wanavyofanya mpaka unauliza how do you even still have your license? Eti ndo anakumwamini na ni mweusi mwenzetu ameshindwa kutuamini sisi, labda kwa sababu sisi wa Afrika.
Yeah, huwa kuna cold war.
Yeah. Yani kuliko amchukue Mwafrika bora akamwamini mzungu eti. Yani Wamarekani wenyewe wajinga, na afu ndo maana wenyewe kwa wenyewe hawaendelewi, wabebani, wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unakuta ndo upuzi huu wa Tanzania tunafanyana wenyewe kwa wenyewe, wakati tunakaa tu wenyewe tubebane kitu tuna nani tuna baba, I don't know. Vitu vingine naona vi make sense, lakini kama mtu uko kwenye position ya kumsaidia mtu mwingine, msaidie. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ya tuko kwenye cold war na watu weusi. Sasa watu weusi hawatupendi.
Kwa sababu ni kwamba likeness, kwa sababu ni kwamba sisi, kwa sababu sisi kama kusoma ni pati ya maisha. Hapa elimu ipo, lakini mtu apigi ule msuli. Kwa hiyo unapokuja hapa tayari yeye anaweza kwamba ana student loan, wewe unakuja na degree tayari. Sawa, utakuwa na accent, lakini baada ya muda utamanuva, wewe una take off, yeye anabaki hapa hapa au anaenda jela mwingine. Ameshamvurumai zake, maasili yake amempiga mtu ngumi, ana kesi. Kwa hiyo mnajuta kwamba anakuwa akimwona mtu mweusi, nyinyi ndio mnakuja kuchukua kazi zetu, mna hasira na
Alisha kuniambia hilo swala, aliniambiaje, nyie mnakuja hapa mnazichukua kazi zenu. Nikamwambiaje, kama nyie mlikuwa mnafanya kazi hizo kazi za sisi kuzichukua zingekuwepo? Nikamwambia tatizo lenu nyie, mnaenda kazini mnatukana na wao, sisi mnajifanya mnajua mdomo, mnafukuzwa kazi au mnakuwa mnaacha kazi. Sisi tunakuja, tumekuja hapa, tumekuja kutafuta kitu, mtu mnakuwa na malengo, unapiga kazi unafanya. Nikamwambia kama mimi nimekutana naye Shaacha kazi kibao. Nikamwambia mimi sisi nimekutana na wewe, I have the same job for 8 years. How many job wewe ushaacha? Alafu mnakuja sisi tukifika to the point tumefika mahali mnaanza kutuchukia. Tuna struggle, tunajua tumeweza huko kote kuna shida. Kwani mimi nataka acha taka huku kuna shida, kuna shida za kula, kuna shida za huku. Kwani vumilia shida za huku at least ninapata kula tofauti na shauri nirudi kule kwenye shida zile za kule. Yeah, kwa sababu that's why we tunakuja tunafika hapa, tunafika to the point tuna nani, tuna move on. Kama huyo nani, kama niliongelea kitu, kuna daktari ambaye yuko hapa namjua. Amekuja first of all amesota, unajua amesota. Alikuwa anasoma huko Ohio. Ikishafika likizo ile ya summer anaenda New York. Anakwambia kwenye apartment tulikuwa tunakaa kama watu 10, wanaume watupu. Watu 10 tunaenda kazini, watu wanapiga shift in like 16 hours, almost 24 hours. Wanapishana, wanaingia ndani, wanapishana kwenye kitanda, huyu analala shift, huyu anaenda anarudi. Akifika time anarudi zake shule, anakuja kulipa ada yake ya shule. Amejipeleka medical school, no loan.
Wow.
Alafu mtoto huyo katoka, anasema sasa now my focus, nataka kustart practice yangu mwenyewe. Amepiga kazi, ameanza practice, wanasema alianza na wenzake wazungu as a group. So unajua watu wa Songo, watu wa West Africa Wasongo.
Yeah.
Fika pale kwanza, ukifika kwenye nani, mtu anapendwa yeye, jinsi mtu anavyopiga kazi. Kila mtu dokta fulani, dokta fulani, ukija appointment dokta fulani, si unapewa choice.
Yeah.
Mimi namtaka dokta fulani, weupe wako tu hapo. Hospitali kubwa alikuwa anafanya, wakawa wanampenda yeye, kwa hiyo akawa kazi na yeye. Kwa hiyo akapata nani, akaamua kuanza practice yake. Wakana wenzake wazungu. Sasa wale wazungu wanataka kufanya kazi sijui ndio kimayai na nini.
Eh.
Abias wakamwachia kila kitu yeye. Anakwambia ameachiwa loan ya debt ya half a million. Atafanyeje? Asema na dream zake. Piga kazi non-stop, piga kazi non-stop. Sasa hivi practice yake imekuwa kwenye kaunti yetu. Kila siku anashinda award huyo mtu. Sasa hivi wazungu wanamuonea wivu.
Wow.
Anamiliki mwenyewe. Ukiingia kwenye ile office ni state of art, naye alikuwa na sifa. Wapopo wana sifa. Hizi tengeneza, ukifika unauliza, hii ni ofisi the biggest kuliko hata wazungu. Yaani mpaka fika, sasa watu wale wa Marekani weusi, wa Afrika wote, wazungu. Nataka kwenda kwa dokta fulani. Ana wagonjwa huyo jamaa balaa. Black Man's History wanamwekaga eti. Na yeye kwenye Black Man's History. I'm like, huh? Na dedicate this kwa dokta fulani. Yani hasa imagine mtu kama huyo umemkuta tu kibongo bongo kashafika kwa hapo alikofika sasa, hujui story yake huko nyuma. Utasikia Freemason au watu wanauza ma drugs ndio maana wanafika kwa
Oh, utamwambia huyo achana naye, huyo ameua baba yake huyo.
Exactly, na ndio tabia zetu wa Bongo tupo kwa Mason, uchawi, si atakuwa anauza drugs. No, kuna watu wanapiga
Ah, ah, yeah.
wanafanikiwa. Yeah. Wewe kipindi cha leo kizuri, cha leo kipindi. Yaani,